Kwanza nataka niweze kumshukuru Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kupatana hapa katika ukumbi huu ili kila mtu kutoa elimu aliyo nayo katika mada ya leo. Ya pili, nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani Wakristo mahali popote mlipo, amani na baraka kutoka kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na Waislamu ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa Wakristo, pia na mimi nitatoa salamu kwenu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya leo ni mada inahusiana na Biblia na Qur'an. Ndio topic ya siku ya leo, na nitaweza kuipeleka nikiwa natumia vitabu vinavyokubalika kwa ajili ya kujenga hoja kwa kuikataa Qur'an. Yaani leo ninaikataa Qur'ani, si kitabu cha Mungu, na Mungu hana kitabu kinaitwa Qur'ani, lakini nitakataa kwa hoja. Nitawafundisha Waislamu walio ndani ya ukumbi huu, Biblia ndicho kitabu cha Mungu, ni vile hamjui. Na nitaanza na aliyeomba padi ya Kiislamu. Kwanza amemaliza mada kabla sijaanza, maana amesema nataka nisome kitabu vya Mungu vya kale. Akasoma kitabu cha Safania. Kwa hivyo yeye kama Muislamu amekubali vitabu vya Mungu vya kale viko ndani ya Biblia. Sasa namngojea Sule aje aseme si hivyo, alafu niwape nafasi mkae kwanza muelewane. Sasa ile kitu ambaye kidogo amekosea ni kuweka katika Safania hiyo, akaweka lugha safi, akaweka Kiarabu. Hapo tu ndio nitamsaidia, amekosea. Safania 3:8. Hiyo ni kukukosoa tu, usiwahi kurudia tena hivyo kusema ati Kiarabu ni lugha safi. Imekuwa ya lugha safi aje lugha ambayo inaogewa na kila mtu?
Ndiyo.
Awe soma 8.
Basi ningojeeni, asema Bwana. Basi ningojeeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapotoka kutoka mateka, maana
Ndio. Ndio. Ndio.
nimezimia kuwakusanya mataifa
Maliza.
ili nizikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu, naam ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto,
Aha. Ndio. Ndio. Dunia yote itateketezwa kwa moto.
kwa wivu wangu. Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi.
Ndio. Nini? Kwa hivyo nini kinaanza?
Adhabu
Dunia kuteketezwa
kwanza,
kwa moto. Si imesema hivyo?
ndiyo kwa moto,
Dunia kuteketezwa kwa, alafu dunia irudishiwe nini?
irudishiwe lugha safi iliyo safi,
Lugha iliyo, dunia ikiwa imefanyaje?
imeteketezwa kwa moto.
Sasa unasemaje tena hata hiyo lugha safi ni Kiarabu, dunia imeteketezwa? Sasa nataka nitoe elimu sasa. Ninaona hata Suri amesema na ni kweli, ametabasamu. Sasa tunaangalia Biblia na Qur'an. Biblia na Qur'an. Kwanza naanza na utangulizi. Utangulizi. Qur'ani ni nini? Kuna jina la Qur'ani linaitwa msahafu. Msahafu. Na Biblia neno bado ni jina. Kwanza jina msahafu ni mkusanyiko. Ni mkusanyiko wa aya mbalimbali. Yaani Qur'ani ilishuka kidogo kidogo kwa mujibu wa Waislamu, ikakusanywa hapa na pale, ikaitwa msahafu, mkusanyiko. Hiyo ndiyo jina La msahafu maana yake. Msomaji, ukurasa wa 15 utangulizi katika kitabu cha Biblia,
Mwalimu, ukurasa wa 15 utangulizi katika kitabu cha Biblia.
Biblia Kiafrika. Maliza.
Inasema hivi, hakuna aliye, ukurasa wa 15
Inasemaje? Paulo, Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 10.
inasema hivi, kwa Wakristo,
Ndio. Kwa Wakristo
Biblia ni rekodi ya Mungu
Biblia ni rekodi ya Mungu.
anayesema na watu wake katika vizazi mbalimbali.
Basi Biblia ni rekodi ya Mungu. Mungu anatumia Biblia kusema na watu katika vizazi mbalimbali. Hiyo nimeisoma hapo. Kwanza Biblia neno lenyewe katika mtu ambaye ana elimu lina maana ya mkusanyiko wa vitabu vya Mungu, ndio inaitwa Biblia takatifu. Maana zile vitabu ziko hapo ni vitabu takatifu vya Mungu. Kwa hivyo unapokuwa wewe unaamini Biblia ama unafuata Biblia, ndani humo kuna vitabu vya manabii. Ndio naona aliyekuja kuomba wa Kiislamu akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu cha zamani Safania. Kwa hivyo kitabu cha Safania hakipatikani ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia. Kitabu cha Isaya ndani ya Biblia. Kitabu cha Ezekieli ndani ya Biblia. Kitabu cha Yeremia ndani ya Biblia. Lakini kwa mujibu wa Waislamu wanasema kuna Torati Musa kapewa, kuna Zaburi Daudi kapewa, kuna Injili Yesu kapewa. Lakini ukiwauliza Waislamu leo, hata vile wamekuja hawa walimu wote, tuleteeni Torati, hawana. Zaburi hawana, Injili hawana. Ukiwauliza wanakuambia hey, hiyo Torati iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa, Injili iliharibiwa. Mlijuaje iliharibiwa wakati original hamna? Kwa hivyo mkija muje na original ndio mtuambie hii iliharibiwa, hii ni original, hii imeharibiwa. Kwa hivyo hizo vitabu mnadai ya kwamba mnaziamini, kwa msikiti hamuna. Wanaozihifadhi mpaka wa leo ni Wakristo ndani ya Biblia. Hiyo meza hiyo inaitwa message sent. Sasa Mungu alitumia njia gani kwa kuandika vitabu vilivyo ndani ya Biblia? Msomaji, kwanza nisaidie Petero wa pili 1 mstari wa 20.
Mwalimu, inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Tupe habari. Aha. Nini? Hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu
Maliza. Aha. Bali wanadamu
walinena yaliyotoka kwa Mungu
walinena yaliyotoka kwa Mungu.
wakiongozwa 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 na Roho Mtakatifu.
Rudia tena. Rudia tena. Na nani? Kwa hivyo vitabu hizo mnazoziona zinaitwa ndani yake ziko ndani ya Biblia. Waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba Dr. Sule, katika usomi wako wa udaktari, uje utuambie hii Qur'ani tulio nayo hapa kwa meza, waandishi ni akina nani na waliongozwa na nani kuiandika hiyo Qur'ani? Biblia waandishi wake waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Msiwafiche waandishi wa Qur'ani. Leo muwatoe na mtupe aliyowaongoza kuandika. Msomaji, tumeshapata manabii waliongozwa na Mungu kufanyaje?
Mwalimu, kuandika Biblia
Kuandika. Mungu alijifunuaje kwao? 12:5-6 kitabu cha Hesabu.
12:5-6, kitabu ni cha Hesabu.
Kitabu cha Hesabu. Yaani leo kuna kinyang'anyiro, usicheze. Usidhani kuna mchezo hata kidogo. Ni elimu itatembea hapa.
Soma hiyo.
Inasema hivi, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Ndio. Aha. Ndio. Alafu akawaambiaje?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ndio. Ndio.
Akiwepo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu, aha,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Basi kwa hivyo Biblia, ndani ya vitabu vilivyo ndani ya Biblia, Mungu hakutuma mtu mwingine hapo katikati. Hakuna mtu wako hapo katikati. Mungu alikuwa anakuja direct kwa manabii, ananena nao katika ndoto, katika maono, wanaandika. Lakini Qur'ani mwandishi ni mtu wa tatu asiyejulikana. Leo tutamjua ni nani. Msomaji, tunaanza na mwandishi wa kwanza.
Mwalimu
Mwandishi wa nani?
wa kwanza
Mwandishi wa kwanza, nisaidie Kutoka 24:12. Mwandishi wa kwanza wa Biblia, mwandishi wa kwanza wa Biblia, ndani ya Biblia mwandishi wa kwanza nani?
24
Soma andiko.
inasema hivi, 24:12, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo, Mungu mwenyewe akamwambia Musa,
njoo huku juu kwangu mlimani,
njoo kwangu huku mlimani,
uwe huku nami nitakupa mbao za mawe
mimi nitakupa mbao za mawe
na ile sheria na hiyo sheria na hiyo amri niliyoandika, na hiyo amri niliyoandika.
na ile sheria na hiyo amri. Nani mwandishi?
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe akamwambia Musa, njoo huku nikupe mbao mbili za mawe na sheria na ile amri niliyoiandika. Leo naomba leo ipatikane aya. Mungu wa Waislamu amehusika kuandika Qur'an. Sema iliandikwa sijui katika umbao, sijui ikateremka ikaenda ikapiga gurai. Naomba aya leo mahali popote Allah ambaye anaabudiwa leo na Waislamu na wanadai Qur'ani ni yake, aseme mimi nimeandika. Kunyeshe mvua ya makunguru. Sasa msemaji wa pili, Mungu hakuokota watu barabarani sokoni atawaandike.
Mwalimu
Pana, Mungu aliwachagua manabii akawatumia, akawaamrisha andika. Hii Qur'ani leo naomba nijue ni nani aliyeamrishwa na Mungu aiandike, kwa sababu Muhammad anasema ilishuka. Oh, ingine ilikuwa inaenda kwa matawi, ingine ilikuwa kwa mawe. Wale walioandika hapa kwa hii Qur'ani hii tuliyo nayo, hii iko ndani ya makaratasi, mtuambie nani kaambiwa na nani kaiandike hapo. Msomaji, 17:14 Kutoka,
Mwalimu 17:14 kitabu ni cha Kutoka.
ndiyo
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Kutoka.
inasemaje? Tupe habari.
Bwana akamwambia Musa,
Sikiliza hapa, Mungu mwenyewe, hakuna mtu mwingine watatu hapo. Mungu mwenyewe akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu,
andika habari hii katika.
katika kitabu
Kwa hivyo Musa ana kitabu kinaitwa Torati, ameambiwa na Mungu andika. Ameambiwa na Mungu afanyeje? Andika.
andika.
Lakini ukisoma ndani ya Qur'ani 7:157 tunaambiwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Mungu hajamwambia Muhammad andika. Walioandika ni akina nani? Waliambiwa na nani waandike? Hiyo Dr. Sule, hiyo lazima utupe leo. Lakini inanifurahisha maana na tabasamu. Msomaji, tumeona Musa ameambiwa andika.
Mwalimu, andika.
Musa anaambiwa andika. Kwa hivyo Musa anapokuwa na Torati yenye tunayo, Torati ya Musa tunayo na ina vitabu 5. Kumbukumbu ya Torati ni kitabu kimoja cha Musa, sio Torati yenyewe. Anaambiwa wakumbushe Kumbukumbu ya Torati, wakubushe. Lakini Torati ya Musa ina vitabu vitano. Kitabu cha kwanza Mwanzo, kitabu cha pili Kutoka, kitabu cha tatu Walawi, kitabu cha nne Hesabu, kitabu cha tano Kumbukumbu ya Torati.
Hesabu, Kumbukumbu la Taurati.
Vitabu vitano vinavyotengeneza Torati ya Musa. Akaambiwa andika.
Andika.
Lakini katika Torati hiyo unaweza ukapata mahali Musa amekufa, lakini habari zake zinaendelea. Unashangaa nani kaandika wakati Musa amekufa? Yoshua 24:26.
Yoshua 24:26 inasema hivi, 24:26, kitabu ni cha Yoshua.
Ndiyo. Inasemaje?
Biblia inasema Yoshua akayaandika maneno haya
Yoshua akaandika maneno haya.
katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Kwa hivyo Musa alipokufa, Yoshua pia naye Mungu akamwambia fanyaje?
Aandike katika Taurati ya Musa.
Katika kitabu cha katika Torati ya Musa. Kwa hivyo Musa ameandika Torati, Yoshua ameandika Torati na Ezra ameandika Torati. Ezra 7:6.
Ezra 7:6
Nimekupa waandishi wa Torati walioamrishwa na Mungu, hawakuokotwa barabarani, sokoni, ni manabii wa Mungu wanaokubalika. Mungu amewaongoza kuandika. Soma hiyo.
inasema hivi, kitabu cha Ezra 7:6.
Inasemaje? Changamka.
Niko hapo mwalimu.
Inasemaje? 7:6 Ezra.
Inasema naye Ezra
Ndiyo. Naye Ezra mwandishi
mwandishi wa Taurati,
mwepesi
mwandishi mwepesi wa Taurati.
wa Torati. Kwa hivyo Ezra ni mwandishi wa Torati, Musa ni mwandishi, Yoshua ni mwandishi. Nimekupa waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba waandishi wa Qur'ani, na waomba leo. Sio kusema Qur'ani, Qur'ani. Kwani Qur'ani ilianguka ikaanguka bu hapa? Na ninaona karibu wanapigana wenyewe. Kwanza tena wako wengi, saidianeni, na kama mna wengine mbakisha, waiteni muje. Lakini vile vibano mtapata leo, mtashangaa. Msomaji, sasa naomba unisaidie kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8.
Mwalimu, Isaya 30 mstari wake wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 30 mstari wa 8.
Safi.
Haya, enenda sasa,
Enenda sasa,
andika neno hili
andika neno hili katika kibao, ndiyo
katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu,
ulichore katika kitabu, ili.
ili liwe kwa ajili ya majira atakayokuja.
Kwa hivyo Isaya aliambiwa na Mungu fanyaje?
Andike,
Aliongozwa na Roho wa Mungu kufanyaje?
kuandika
Leo kitabu cha Isaya kiko kwa Qur'ani.
kiko ndani ya Biblia.
Sasa utakuja kutuambia ati Biblia si kitabu ya Mungu wakati inahifadhi kitabu cha Isaya mpaka wa leo. Kwa msikiti tukiwaomba kitabu cha Isaya, mnaye? Hamuna. Wale ambao wana kitabu cha Isaya up to date ni Wakristo, kimetuzwa ndani ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Kitabu cha Isaya kiko ndani, vitabu vyote vya Musa viko ndani, na Mungu kaamrisha iandikwe. Yule aliyeamrisha hii Qur'ani iandikwe, walioandika ni akina nani? Tena leo nawatolea Qur'ani tatu, mtuambie ni gani tunajadili leo. Leo nawapa Qur'ani tatu. Qur'ani ya Muhammad sio hii, nitawaonyesha ya Muhammad. Ya Mtume Muhammad leo anayesema alipokea kwa pango, iko na aya 7, sio hii ya sura 114. Msomaji, tumepata Isaya ameambiwa andike.
Mwalimu, andika.
Yesu alipokuja katika nini? Katika Injili. Si Yesu ana Injili yake?
Ndio
Hebu kwanza nisaidie 26:13 Mathayo.
26:13, kitabu ni cha Mathayo.
Kwanza mimi nimekuwa msikilizaji mzuri wa Sule. Sule kwanza akatai, anasema Yesu kapewa Injili, Musa kapewa Torati, Daudi akapewa Zaburi. Huyu tunayejadili naye leo. Leo naomba unitolee Injili ya Yesu uisome hapa. Kama hauna unyamaze milele. Soma hiyo.
Inasema hivi 26:13.
Kitabu cha Mathayo.
Amin nawaambieni,
Amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila patakapohubiriwa injili hii.
katika ulimwengu wote,
Kumbe injili ya Yesu inahubiriwa,
katika ulimwengu wote.
alafu kuja uniambia hata imeharibiwa. Iharibiweje kitabu ambacho Mungu anasema inahubiriwa dunia yote? Hiyo ni injili, na ni injili ya Yesu tunayo. Torati ya Musa tunayo, Zaburi ya Daudi tunayo. Msomaji, naomba niweze kumaliza kwa maneno machache, niache Biblia niingie kwa Qur'an.
Mwalimu
Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:10.
niko inasema hivi,
Bado ni mapema, wacha kwanza hiyo nikuwekea hapo. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, nimekutolea vitabu kadhaa, ziko hapo, zimehifadhiwa ndani ya Biblia. Soma hiyo.
inasema hivi, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ndiyo. Andika. Maliza.
Akaniambia maneno haya, maneno haya, Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu, ya Mungu,
Nini? Maneno gani? Maneno gani? Ndiyo. Ni maneno ya kweli ya nani? Basi Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
ya Mungu.
Funika, weka hapo. Hayo ni maneno ya kweli ya Mungu, funika. Sasa tuingie kwa Qur'ani. Kwanza nisaidie, kuna Qur'ani hapo, niko na tafsiri nyingi. Leo watatuambia ni tafsiri gani wanakubali. Kwanza nipe ya Makadiani, unayo?
Niko nayo.
758.
Nianze na aya ambao wanamfuata mtume na inasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim.
Anza na aya kwanza. Ambao soma,
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi,
wanamfuata mtume nabii aliye.
aliye ummi.
Hakuna Muislamu hapa anakataa Mtume Muhammadi ni mtume aliye umi. Sasa nataka tujue maana ya mtume aliye umi, maana yake nini? Msomaji, nipe fafanuzi ya hiyo aya.
Niko neno hili ummi
Neno hili umi ni nini?
pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu, Mwarabu aliye na kitabu, aliye na kitabu kisichokuwa cha Mungu.
Ni mtu hasa Shanani. Kwa hivyo kweli Mtume Muhammad ni mtume aliye umi na ana kitabu, ni Mwarabu, ana kitabu kisichokuwa cha Mungu. Na ni Qurani, sijaongeza kitu. Ukija pita hapo usicheke tu, alafu ukikuja hapa upiti huko. Sasa kama si cha Mungu, sasa tunaambiwa katika historia namna Qurani ilivyopatikana. Mwanzo wa kupatikana kwa Qurani ni kwa pango. Mtume anaambiwa ikra ya Muhammadi. Sasa tunataka tumuulize, wewe Mtume Muhammadi una kitabu si cha Mungu, nani huyo mlikuwa naye kwa pango? Msomaji,
Mwalimu,
kuna kitabu kinaitwa Upanga Mkali.
niko nayo
Mimi ni msomi mzuri wa vitabu vya Uislamu, ninavinunua, ninavisoma. Sasa nisaidie ukurasa wa 25. Tumuulize Mtume Muhammad, nani huyu mliyekuwa naye kwa pango? Soma tusikie.
ukurasa wa 25.
Wa 25. 25 hapo tu chini, pale chini hapo.
Inasema
Inasemaje?
inasema hivi, Abu Jabir amesumulia, siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukamtafuta tukamkosa, tukalala usingizi mbaya waliowahi kulala watu.
Ndiyo. Tukamtafuta tukamkosa. Ndiyo.
Kulipopambazuka mara tukamwona anatoka katika Jabal Hira, tukamwendea tukasema, ya Rasulullah, tumekutafuta na tukakukosa.
Ndiyo. Tukasemaje? Ya Rasulullah, tumekutafuta na tumekukosa.
Akasema, akasema, akasema,
Akasemaje? Akasemaje? Ehe.
nilijiwa na muhitaji wa majini, akanipeleka nimfundishe, nimsomee yaliyo juu yao.
Nilijiwa. Alafu nimsomee nini? Nimsomee Qur'ani Paulo. Kuna kitu umekosa hapa. Kile ambacho ambaye huyu aliye muhitaji wa majini ndiye aliyekuwa na Muhammad kwa pango, si Mungu si malaika, muhitaji wa majini kwenye pango. Labda ukuje useme hiyo kitabu si kizuri, ni kibaya, kimedanganya. Sasa ukisema hivyo basi nitajua kumbe Katika usomi wa Kiislamu kuna mgongano, kuna kutokuelewana. Msomaji,
Mwalimu,
sasa alikuwa na bibi anaitwa Hadija, si ndio eh?
ndio.
Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa, kurasa wa 12.
Wakeze Mtume Wakubwa kurasa wa 12.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakeze Mtume Wakubwa kurasa wa 12 inasema,
Inasemaje?
basi Bibi Khadija akamuridhia.
Ndio.
Inasema hivi, Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka ibn Nawafili, padri wa Kinaswara.
Ndio. Ndio. Nani? Padri. Hapo kuna watu wangapi?
Watu wawili,
Kuna Hadija na kuna Waraka bin Nafai.
na Waraka.
Hawa ndio wanaohusika na habari za pangoni. Sasa kama Waraka ndiye anahusika na habari za pangoni, sikiliza habari sasa. Sikiliza habari sule sasa hapa. Naomba unipe Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari juzu ya kwanza, ukurasa wa 115.
Sahihi Bukhari
Waraka bin Nafai wakati alifariki, wahai ukakoma. Sasa muje mtuambie leo, kulikuwa na ushirikiano gani kati ya Waraka na wahai? Maana Waraka alipofariki wahai haikuja tena. Kumbe Waraka ndiye alikuwa analeta wahai, nyinyi mnatuambia tiala. Hivyo huo ndio ukweli, si ati ya kwamba kuna kitu nimeongeza. Iko hivyo. Ukurasa wa 115
inasema hivi, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza neno ameeleza Mtume wa Allah.
inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, Waraka ibn Nawafili ibn Asad ibn Abdul Uzza ambaye ni binamu ya Bibi Khadija.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waraka alikuwa mutanaswar zama za ujahilia.
Ndio. Maliza. Enda kwa pointi.
Alikuwa akiandika maandiko ya Kiebrania, akiandika Injili kiasi anachojaliwa na Allah.
Nini? Changamka.
Alikuwa ni mzee mwenye umri mkubwa aliyepofuka.
Ndio.
Bibi Khadija akamwambia, binamu yangu, msikilize mpwa wako.
Ndio. Ndio.
Waraka akamuuliza, mpwa wangu, unaona nini?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhadithia habari aliyoyaona.
Ndio. Maliza.
Waraka akamwambia, huyu ndiye Mutananzir Jibril aliyeteremshwa na Allah kwa Musa.
Maliza. Maliza.
Natamani wakati huo kwa kudhihiri utume ningelikuwa barobaro.
Ndio. Maliza.
Natamani kama ningelikuwa hai wakati jamaa zako watakapokutoa.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, wao watanitoa?
Ndio.
Akajibu, ndio. Hakuna mtu yeyote katu aliyekuja na mfano wa uliokuja nayo isipokuwa hufanyiwa uadui.
Ndio. Maliza.
Iwapo siku hiyo nitafikia, basi nitakunusuru nusra ya nguvu.
Ndio. Maliza.
Halafu hazikupita siku nyingi.
Rudia tena.
Halafu hazikupita siku nyingi. Halafu hazikupita siku nyingi, Waraka akafariki.
Waraka akafariki.
Wahi ikasimama.
Kumbe kwa kufariki kwa Waraka, wahai ikafanyaje?
Ikasimama.
Muje mtuambie wahai ulisimamaje kwa kufa Waraka? Kulikuwa na uhusiano gani kati ya wahai na Waraka? Wewe cheka tu. Msomaji, sasa tunamuuliza Mtume Muhammad, hii Qurani yako uliyopewa ina aya ngapi?
Mwalimu,
Riyadhu Salihina ukurasa wa 629 inasemaje?
inasema hivi katika kitabu kinachoitwa Ar-Riyadu Salihina, Abu Saidi Rafi ibn Maula amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla haujatoka msikitini?
Twende. Ndio. Amesemaje? Twende. Aliniambia, je, Ndio. Maliza.
Akanishika mkono tulipotaka kutoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Ya Rasulullah. Ndio. Maliza.
Akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo aya 7 zenye kukaririwa
Maliza. Ndio aya 7 zenye kukaririwa na Na ndio.
na ndiyo Na ndio Na ndio Qur'ani tukufu niliyopewa.
Muhammad alipewa Qur'ani ina aya ngapi?
Ina aya 7.
Na ni ya kukariri?
Ya kukariri.
Ndio nasikia Qur'ani inaitwa kisomo chenye kukariri.
Ya kukariri.
Kukaririwa. Ina aya ngapi?
Aya 7.
Muje mtuambie. Iko na sura 114, ina juzuu 30, ni ya nani? Maana si ya Muhammad. Ya Muhammad iko na aya 7. Na inakaririwa.
Yaani hizo
Iko hapa nayo 7:6 Qur'ani. Nimalize.
7:6.
Nimngojee sura sasa. Huko be tutapatana. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Ndio.
7:6 kitabu ni cha Qur'ani.
Bas, dakika zangu zimeisha. Wachia hapo. Mimi naomba ninyamazie hapo, nimngojee Sule, alafu baadaye tutapatana.